Salamu zangu kwanza zinaambatana na shukurani kwa Mwenyezi Mungu muumbaji wetu aliyetutengeneza watu wakalinganiwa kunako imani. Na huu ni utaratibu ambao katika nchi yetu ya Tanzania tunajifakhiri nao. Kenda katika baadhi ya mataifa huwezi kukuta vikao kama hivi. Si tunatembea sehemu tofauti tofauti, na ndio maana hata nikimsikia kijana wa Tanzania anafunua kinywa chake kushawishi machafuko, labda fujo, tabu zile, unajua huyu bado hajafika sehemu akakutana na watu wanaotaabika kwa kukosekana amani katika taifa husika. Lau tungalijua kwamba katika nchi yetu wasimamizi wanaosimamia mambo tofauti tofauti katika taifa letu wanaidumisha amani yenye faida kubwa kiasi gani kwenye maisha yetu, basi mtu asingepatikana kudharau au kukebehi juhudi zinazofanywa na viongozi katika nchi hii katika kuiweka sawa amani ya nchi yetu. Allah awape maisha marefu yenye afya viongozi katika nchi yetu, hususan mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Allah amtie nuru, amjaze busara, ampe umri mrefu na amuongezee ujasiri, aendelee kutuongoza vyema wa Tanzania. Ndugu yangu katika imani ya Kiislamu, tunazungumza haya kwa mifano iliyokuwa wazi. Simefika katika maeneo kuhubiri, maeneo ambayo yana hali ngumu, yana machafuko. Wallahi, ingia katika Facebook ukurasa wangu wa Saidi Kinyogoli, ukiingia angalia katika picha au clip za video ambazo nimetuma katika ziara yangu kwenye nchi ya Kongo. Unahubiri, aliyesimama nyuma yako ana bunduki, tena bunduki zenyewe sio za maskhara maskhara, cheo chake ni major, yani maana yake meja, ana vijana wake wawili watatu. Pale Lubumbashi tulikuwa tuna meja mmoja anaitwa Meja Simba, yeye ndo alikuwa na vijana wake saba. Unasimama kuhubiri, yupo nyuma hapa na askari wake, kwa sababu muda wowote linaweza kutokea lolote. Nchi haina amani, lakini sisi Tanzania unaona hali. Allah tujalie na sisi raia pia tuipende amani yetu, sema amini. Na mtu akija kukuchokonoa anataka akufanye wewe uwe chanzo cha kuivuruga amani ya Tanzania, usikubali, kwa sababu pasipo amani hata hizi adhana zitakuwa zinaadhiniwa kwenye vibuyu kwa siri siri, hata watu wasisikie.